Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Tanga TAKUKURU imewataka viongozi wote wa Saccos ambazo zimepewa mkopo na halmashauri ya wilaya ya Handeni lakini hawakuzirejesha kufanya hivyo mara moja kabla hatua zaidi za kisheria dhidi yao kuchukuliwa. Agizo hilo limetolewa na kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Tanga Dr. Sharifa Bungala wakati akikabidhi kiasi cha shilingi milioni 4,699,150 kati ya shilingi milioni 70 katika ofisi ya mkuu wa wilaya, marejesho kutoka kwenye vikundi vitatu vya Saccos.
Tunashukuru sana kwa kuaminiwa, kwa sababu vyombo viko vingi, lakini tuliaminiwa TAKUKURU tukapewa kazi, na labda niahidi tu kwa tutatoa ushirikiano zaidi, na mwisho wa siku aidha fedha zote zitarudishwa au tutawafikisha mahakamani wale ambao watashindwa kabisa kurudisha hizo fedha. Lakini hata huyu ambaye amekimbia, mimi labda tu niahidi kwamba tutampata, hamna mahali ataweza kukimbia, labda nje ya Tanzania, lakini kwa hapa Tanzania hata akikimbilia wapi, labda kama amefariki.
Aidha, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Handeni William Makufwe ameomba TAKUKURU kufuatilia pia fedha kiasi cha shilingi 736 milioni zilizotumika kwenye miradi ya maji kimakosa kwa mwaka 2013 na 14.
Katika kuokoa fedha za serikali. Ninapozungumza hapa kwenye deski la mamangu hapa PCCB kuna issue ya miradi ya fedha za miradi ya maji. Tulisharipoti milioni 736 nazo zimetumika kinyume na taratibu kupitia miradi ya maji katika miradi ya maji ya mwaka 2013 2014.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya Handeni Toba Nguvila ameagiza endapo atabainika mtumishi wa serikali amehusika kuhusu upotevu wa fedha hizo wafuatilie na atakayebainika afikishwe kwenye vyombo vya dola.
Na kama wako maafisa wa serikali wa halmashauri ya Handeni ambao kwa namna moja au nyingine wamehusika katika kukwepesha hizi fedha kurudishwa kwenye halmashauri au wamepokea lakini hawajaingiza kwenye akaunti kuu ya halmashauri kwa ajili ya kuendelea kukopesha na wengine, wafuatiliwe, wachukuliwe hatua, ikiwezekana pia wapelekwe mpaka mahakamani na washtakiwe.
Jumla ya fedha inatakiwa kurejeshwa na Saccos za Sindeni, Kabuku na Handeni Vijana Saccos ni kiasi cha shilingi milioni 70 kati ya shilingi milioni 4 zilizorejeshwa.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajab Athmani wa Mwananchi Digital.